Lakini naomba nikumbushe jambo moja. Tumepata fedha milioni 220 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya madarasa ya sekondari. Nitumie fursa hii kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuona kwenye halmashauri yetu ya wilaya Masasi, kwa sababu ni moja katika halmashauri ambayo inapata fedha nyingi sana. Asiyeshukuru kwa kidogo, hata akipata kingi basi hawezi kushukuru. Mama anaupiga mwingi. Hongera kwa mama, tupige makofi. Na mimi niendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu maisha mema na marefu yenye manufaa, ili aendelee kuwatumikia Watanzania wenye shida, Watanzania wanyonge kwenye nafasi yake hiyo ambayo Mwenyezi Mungu amemtunuku. Sasa nini nataka niseme? Kwamba miradi hii katika zile kata 8 ambazo zimepata miradi hii, twendeni tukaisimamie. Kwenye mkoa wetu tumekubaliana mwisho tarehe 15. Manake tuna matumaini makubwa kwamba ikifika muda huo tuwe tumekamilisha. Na dhamira kubwa ni kuona kwamba wanafunzi watakapokuwa wanakuja tunawapokea wa form 1, manake madarasa yawe yamekamilika kwa maana na madawati yake. Kwa hiyo twendeni tukasimame kidete, lakini value for money kama alivyozungumza mheshimiwa mwenyekiti wa chama, ionekane na sisi ni sehemu ya wasimamizi. Itakuwa haipendezi fedha zikija kwenye kata inaonekana tukifanya ukaguzi na uchambuzi, diwani ndio mtu wa kwanza kuingiza mikono kwenye fedha zile. Itakuwa ni jambo la hatari, jambo la hatari kwenye fedha hizi zinazokuja kwenye maeneo yetu. Unakuja mradi kwenye kata yako, kila tukiupima na kuuchambua ule mradi, baadaye tunakuja kukuta kwamba diwani amekuwa mtu wa kwanza kutia mikono. Ndugu zangu, utashindwa kuwasimamia watendaji katika staili hiyo, kwa sababu wewe diwani, itakapokuwa imekuja fedha milioni 40 kwenye eneo lako kujenga madarasa mawili, ukamwendea mwalimu mkuu au headmaster huyo kumwambia kwamba bwana, hebu fanya mpango hapa, nataka 500,000 hapo au milioni, atakutafutia hiyo hela, atakupa, lakini yeye lazima apige 5 zaidi ya kwako wewe, na wewe utafanya kazi ya kujashuka kutetea hela hiyo, kwa sababu hata kama ikikosekana aluminium za milioni 30, yeye atarudi tu kwako na mwenyekiti, yaani mwenyekiti wa maendeleo, maana yake unajua hela ile uliyochukua ile ndio ilibidi tukajazie pale. Sasa wewe lazima unywe, na ukiangalia kweli kwamba milioni umebeba kwenye ule mradi na rekodi zetu haziko sawa. Ili lazima tuambiane ukweli, rekodi zetu haziko sawa. Tumelisema sana hili, tunachezea sana kwenye baadhi ya maeneo. Mimi naongea kama mwenyekiti kwa sababu napata taarifa nyingi kwenye maeneo mengi tofauti. Hebu tuache hiyo michezo. Juzi tumefanya tathmini, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, tumefanya tathmini kwenye halmashauri yetu ya miradi ya maendeleo. Niliwaambia lazima tufanye tathmini ya kujua tunakwama wapi, kitu gani kinatukwamisha kwenye miradi yetu. Tumebaini mapungufu, tumejikosoa, tumeamua sasa kutoka na kuanza safari mpya. Nataka kwenye hiyo safari sasa tusilaumiane, ambayo sasa tumeianzisha hii, tusilaumiane, kwa sababu ziko kesi nyingi na maeneo mengi, manunguniko mengi ya wakuu wa shule kuwalalamikia waheshimiwa madiwani. Baadhi yenu nilikuwa nawaita na kuwaambia kwamba jambo hili sio, msifanye hivyo, hivyo haitakiwi. Kwa hiyo niombe kwa namna yoyote ile, wewe kama kioo pale cha jamii kwenye eneo lile, ukianza wewe, manake tayari wale wa chini wote watakuwa wamepata chance. Lakini jambo la pili, naomba nisisitize swala la taarifa. Naomba afisa utumishi uchukue hili, uhakikishe unakaa na watendaji wako, taarifa ziwe katika hali ya uniform. Manake nitakapoishika taarifa ya Mpeta ifanane na taarifa ya Lipumburu, ifanane na taarifa ya Mpanyani na Chipolopolo na maeneo mengine yote. Yaani nisipate shida kwenye kuisoma.
Najua kipengele namba 5 nakwenda kuangalia kitu gani. Kipengele namba 6 nakwenda kuangalia nini. Mjumbe akisema kuhusiana na swala la labda changamoto, direct unakwenda unajua changamoto tunaenda kuipata namba 6. Manake hatuwezi kupata mkanganyiko wa kitaarifa. Na taarifa sasa tutaanza kuzikataa. Yaani kama kuna kata italeta taarifa tofauti na mazingira haya ambayo sasa tunaagiza, manake sasa taarifa tutaanza kuzikataa.